Kauli uliozungumza Mheshimiwa Mbunge, unasema unaweka mkakati mkubwa sana na unasema ikiwezekana Mungu akujalie uwe hai utimize hayo ambayo umekusudia. Na hiyo umepita sawasawa na risala iliyokuwa ikizungumzwa kwamba kuna moto kichaa. Na shauri kama kunakuwa na uwezekano kununuliwe ndege kwa ajili ya kupambana na swala la moto kama ilivyo mambo mengine. La pili, sheria ya mwaka 2006 ya uhifadhi wa mazingira haijakazwa na haijafanyiwa kazi vilivyo. Kama ingelifanyiwa kazi vilivyo, tusingelifika hapa tulivyo. Kwa kuwa na sisi tuna mtu makini, tunajiita tunasema tuna mwakilishi wetu bungeni, maana hatuwezi kwenda wote bungeni wote. Mheshimiwa, wewe umeingia kwa ridhaa ya wananchi wa jimbo hili. Sasa ninatumaini kwa kipindi kijacho utasema sasa tumefanikiwa kuwa na ndege 3 4 kwa ajili ya kupambana na moto. Sisi nafikiri tutasema hata katiba kama hairuhusu tutasema, lakini ungelikuwa mbunge milele. Uwe mbunge milele. Kama itawezekana hiyo, uwe mbunge milele, kwa sababu umaskini mkubwa tulionao ni kuhusiana na hilo. Lingine tena, barabara hii toka inaanza inabeba, kunapita malori humo ambayo pengine wakati fulani wengine toka wanazaliwa hawajawahi yaona. Lakini nini hasa mpaka sasa kilichoingia kikatufaidisha kutokana na uchakavu tulio nao, kwa sababu hii barabara inaendelea kuchakaa. Kwa kweli pesa zinazoingia kule ni kubwa sana, kubwa sana, zaidi ya magari 600 yapo kule. Mimi wanaenda makini mahali ambapo tutakuwa kwa makini, tukiwa na akili kabisa. Mbunge useme ahadi yako, naomba useme lini utasema, useme lini utatuambia kwamba haya ambayo wewe swala la misitu sasa nimefikia mahali penyewe, na sisi tutasema hata kama katiba haisemi hivyo, uwe rais, uwe mbunge wetu milele. Asante.
Amina, asante sana.
Naitwa Epi.
Happy. Karibu Happy.
Mimi kero yangu kubwa ni kuhusiana na mikopo ya kina mama. Mikopo iletwa na afisa maendeleo hapa. Haidai kwamba hiyo mikopo imetoka CRDB. Kwa hiyo sisi wakina mama wajasiriamali wadogo wakina mama tukahamasishwa na hiyo mikopo. Lakini sasa pana miaka miwili hatujapewa. Haitoshi. Tukaendelea kufuatilia mwaka huu mwezi wa 3. Hiyo mikopo tuanza kufuatilia mwaka jana mwezi wa 6. Mwaka huu mwezi wa 3 wakatuambia baada ya kufuatilia wakasema hii mikopo inatoka baada ya wiki hizo 2. Kwa hiyo ingizeni 10% ya mkopo. Tukaingiza 10% tangia mwezi wa 3 tarehe 18. Saizi pana miezi 4. Matokeo yake juzi tukaambiwa kwamba mje mtoe zile hela zenu, hiyo mikopo haipo tena. Na sisi ni wajasiriamali wadogo. Kunichukulia mjasiriamali mdogo kama mimi 500,000 unaiweka ambayo ingekuwa imeshanizalishia kwangu mimi tayari umeshaniangusha. Alafu hiyo hela inarudi katika mtindo gani? Wakati mimi ningekuwa nimeshaizalisha. Ina maana sasa sisi wajasiriamali wadogo tunasaidia benki au benki inatusaidia sisi? Haya, haitoshi. Serikali kila siku inalalamika wakina mama sisi tunakimbia familia zetu kwa sababu ya kausha damu. Mimi naenda kausha damu napata mkopo hapo hapo on the spot. Lakini benki mkopo nafuatilia wa hela ndogo miaka 2. Tena bado mtu anakuja kusema kwamba fanya nini? Njoo chukua hela yako uliyoiweka, imenizalishia nini kule benki? Au mimi nimeisaidia benki? Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, hii ni kero kubwa sana mpaka inafika sisi tunashindwa kwa kusemea. Kwa sababu sisi tunaongea na watu ambao wametuzidi elimu. Tena saa nyingine wanatupa sababu za kielimu ambazo sisi hatujasoma. Tena za Kiingereza kabisa. Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Naitwa Erasto Enoch Mwinga. Mimi ninafanya biashara ya mbao.
Karibu Erasto.
Kero yangu mimi ni kuhusu ushuru wa halmashauri. Nakumbuka kama sio miaka miwili iliyopita tulikuwa tunalipa ushuru wa 5% ya thamani ya mzigo. Tukawa tunalalamika kwamba ule ushuru ni mkubwa mno. Hii kero nadhani Mheshimiwa Rais aliisikia kupitia kauli yake na sauti yake, halmashauri wakaagizwa kutoka 5% iwe 3%. Ni kweli walishusha kwenda 3%, lakini walichokifanya Inawezekana tukawa tunalipa 10% mpaka sasa, kwa sababu wamechukua thamani ya ubao ambayo sio uhalisia wa thamani ya soko kwenye eneo letu. Kwa maana hiyo tunalipa thamani kubwa ya ushuru, tunalipa ushuru mkubwa tofauti na uhalisia ule, hata waagizo wa rais kwamba ishuke iwe asilimia ngapi?
3.
3%. Kwa mfano, mimi naomba nitaje Mheshimiwa mbunge kwa sababu unaishi Njombe na wewe ni Mbena kama mimi, lakini unawakilisha jimbo letu na ukipita utafahamu. Kwa mfano 2x4 hapa inauzwa shilingi 2500. Ukitaka kuandika unaweza kuandika. Inauzwa shilingi 2500 kwenye soko. Lakini halmashauri imeandika 3000 nadhani. 3000 ni 3000. 2x3 inauzwa shilingi 1200 mpaka 1500 kwenye soko. Halmashauri nadhani imeandika 2500 nisipokosea. Bango liko pale pale, ukipita unaweza kuangalia pale pale getini. Kadhalika ni strategy nyingi nachelewa, lakini ni kwa mtindo kwamba bei iliyopo ya halmashauri sio bei halisi ya soko tunalouza nini mbao. Hilo la kwanza. Lakini lingine ni kwamba halmashauri pengine kwa ajili ya kutaka ipate mapato yenyewe ilivyoona, iliweka nadhani utaratibu fulani ambao mimi sikubaliani nao, kwamba watu wakusanyie mbao sehemu moja. Ilitenga baadhi ya maeneo kuwa masoko ambayo watu wakusanyie mbao pale, na nilijua kwamba lengo lake ni kwamba inataka ipate mapato vizuri au ushuru ikusanye vizuri. Sasa hoja inakaa hivi, Mheshimiwa Mbunge, yale masoko yalipo hapawafai wote kibiashara kupeleka pale bidhaa zao, kwa sababu wakati halmashauri ikitenga maeneo hayo, nadhani ilikusudia kwamba watu watauza mbao pale, lakini kumbe watu wengine hawauzi mbao pale, wanauza mbao Dar es Salaam. Na kama wanauza Dar es Salaam, ambao wanavuna Rukumburu, wanavuna Mikongo, hawana sababu kupeleka kwenye masoko hayo, kwa sababu kusemi inaweza kufika hadi Rukumburu au pengine inaweza kufika hata Mikongo. Kwa hiyo wanadhani kwamba kwa sababu ya gharama za uendeshaji siwezi kupeleka mbao pale alafu nikatoa nikapeleka Dar es Salaam. Mimi naweka hapa ambapo najua nikitoa hapa naenda nalipa nini? Ushuru. Napeleka wapi? Dar es Salaam. Nimeshalipa ushuru. Lakini halmashauri inataka ikulazimishe upeleke mbao hapo ilipotenga eneo, ambapo kimahesabu kutoka hapo unapovuna wewe, ambapo ungeweza kuweka mzigo wako kupeleka Dar es Salaam, panaweza pakaleta cost ya ubao hata shilingi 500 kila ubao kupeleka hapa, au pengine shilingi 300. Kibiashara ni kubwa. Jambo hili limeleta mgogoro kwa sababu wanapopita maafisa wa ushuru wakiona unamwaga mbao eneo fulani ambalo sio kule, wanatafsiri kwamba wewe hujalipa ushuru. Unapojitetea kwamba mimi ni mfanyabiashara napeleka mbao Dar es Salaam, nimevuna mbao zangu, tena nimevuna, sio nimenunua. Nimevuna nimeweka hapa, baada ya hapo napeleka Dar es Salaam nalipa ushuru pale, anasema hapana. Mimi ni muhanga wa jambo hilo. Mimi napeleka mbao Dar es Salaam na ninachana mbao mimi mwenyewe na nilipa ushuru na nilipa kodi, kila kodi mimi ya serikali nalipa. Lakini bado naonekana mimi ni muhanga, kwa nini sipeleke mbao pale?
Kwa hiyo nataka utoe kule shambani uzipeleke pale, pale upakie tena.
Nizipeleke hapo inapotaka halmashauri, ambapo kibiashara mimi ni hasara.
Ni hasara.
Sasa kwa sheria gani nilazimishe kupeleka pale wakati mimi nitakapovuna, ninapopeleka mbao Dar es Salaam napita na kata ushuru pale, au nampigia mheshimiwa mtendaji ananikatia ushuru, au mtendaji wa kata nalipa ushuru? Na siku zote dokumenti zangu za ushuru zipo kwenye halmashauri, nalipa ushuru kila siku. Sasa tafsiri yake maana nalipa ushuru mara ngapi inavyotaka halmashauri? Nitakuwa nimelipa mara ngapi? Mara mbili. Nitalipa ninapotoka shambani kwako kwenye kituo changu, nitakapo tena kupakia tena nitakuwa tena nilipe mara ya pili. Kwa soko gani?
Ngoja Erasto, kule nani anayekuchaji kule kabla hujapeleka pale? Maana unasema lipa mara mbili.
Nitalipa mara mbili kwa kile inachotaka halmashauri, kwamba itataka nilipe nikitoa shambani kupeleka kwenye eneo langu nalokusanyia. Tena siku nitakapotaka kupakia baada ya wiki mbili zinabidi zikauke, nizianike. Nitatakiwa kulipa, maana ile receipt imekuwa imesha expire.
Okay, nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kibiashara.
Yeah, nimekuelewa vizuri.
Japo pendekezo langu ilikuwa ni kwamba hivi halmashauri ingewatambua watu ambao wao wanapeleka ambao nje ya mji huu, nje ya mkoa wetu au nje ya eneo letu, ambao ni wafanyabiashara kama mimi, ambao watakuwa lipa kodi mara hii moja.
Moja.
Iwatambue watu ambao wanavuna mbao kutoka shambani kuleta kwenye masoko ambayo watu pengine kutoka Dar es Salaam wananunua, hao ndio walipe ushuru. Sasa inatujua vizuri, tunalipa kodi zote, lakini bado haitaki kutuelewa.
Na hilo mmeshaongea nao na
Tumeliongea sana mara nyingi, tumeliongea sana. Lakini halina majibu ambayo yanaweza kuleta maana yote.
Nakushukuru sana kunifikishia.
Umenielewa?
Maanake naliona kabisa kibiashara kwamba Sawa.
Kibiashara ni hasara. Lakini halmashauri haitaki kuelewa. Nadhani unikumbuke nilichokuambia, 5% imekuwa 10% kwa ujanja ambao inafanya fanya halmashauri kusudi kuweza kuongeza mapato yasiyo halali.
Mapato. Nimekupata vizuri sana.
Nashukuru. Mheshimiwa Mbunge, nakuja hoja nyingine.
Ya pili.
Ndio. Hoja nyingine ni kwamba kuhusu maji. Nashukuru mtu wa RUWASA ameeleza kuhusu maji kwamba kuna mikakati ya serikali kwa ajili ya kuleta mradi mkubwa akifanya ili kwamba watu wapate maji. Mimi nashukuru. Lakini serikali kupitia RUWASA imeleta utaratibu mpya jinsi ya kusimamia miradi ya maji ambayo iko vijijini, aidha iliyoanzishwa na wananchi wenyewe au na vikundi fulani au pengine ilikuwepo toka siku nyingi. Hasa miradi hii inachechemea. Hii miradi hii yani imekuwa ina udhaifu. Tunajua mradi utakuja kwa muda gani, watu hao watakuwa wanaishi vipi kwa wakati huu. Kwa tunahitaji uwepo msaada wa serikali kutusupport kwenye miradi hii tunaposubiri mradi mkubwa, ili watu wasipate changamoto. Mbaya zaidi sasa serikali inataka watu walipe mapato, walipie maji kupitia utaratibu maalum wa serikali ambao ni utaratibu wa mfumo, si ndio? Utaratibu ule unavolipa ina maana kwamba unatumiwa bili. Unapotumiwa bili, sasa mtu anapokea bili anaanza kuhoji, hivi nilipe maji wakati maji siyapati? Sasa wakati huo ananihoji na mimi mwenyewe, mheshimiwa mwenyekiti, niliposimama hapa, mheshimiwa mbunge, mimi ni mwenyekiti wa Ihaki, wananihoji mimi, bwana, tulipe maji kwa matokeo gani ya maji tunayopata? Sasa nilifikiri pengine kama ikiwezekana hawa ndugu zetu RUWASA watusaidie kutatua changamoto kwenye miradi hii iliyopo tunaposubiri mradi mkubwa, ili kwamba wananchi hao waendelee kufuata utaratibu wa serikali kulipa mapato pasipokuwa na kinyongo chochote kile.
RUWASA mmelipata hilo? Nyinyi mnapeleka bili kwa watu ambao hawapati maji. Maana maji sehemu yoyote unalipa kadiri ya maji uliyopata na uliyoyatumia. Kwa hiyo nimeshtuka kidogo kwamba mtu anatakiwa alipie maji ambayo hajayapata. Ndio ilivyo. Basi atatupa majibu mtu wa RUWASA.
Naitwa Osimdi Mgina, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Chahucha. Nina maombi, sio swali.
Karibu bwana.
Nina maombi mawili. Ombi moja la kwanza ni juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye nishati ya umeme. Kama ulivyosikia kwenye taarifa Mheshimiwa mbunge kwamba kitongoji kimoja cha Chahucha hakina umeme, ni kweli. Kimsingi huduma hii ilifika toka mwaka 2018 kijijini hapa, lakini kitongoji cha Chahucha bado hakina umeme.
Kwa nini?
Lakini kwenye jitihada,
Kwa nini hakina umeme mpaka leo? Mmepewa sababu gani?
Katika ufuatiliaji hakuna sababu za msingi. Maana nimeenda mara nyingi sana pale ofisini, kwenye ofisi za TANESCO pale, lakini tumekuwa tumepishana sana na watu wa sijara pale. Tunapeleka barua masijara pale wanaficha, lakini baadaye nikaona ni vema nikaingia mpaka kwa manager. Baada ya ufuatiliaji kutoka kwa manager nikapata ridhaa au manager akatoa ridhaa ya kumtuma engineer anayehusika na umeme wa REA. Hatimaye tarehe 17 mwezi wa 5 alikuja hapa akafanya survey kwenye kitongoji kile, lakini pia engineer aliahidi kuwa ngoja tusubiri bajeti ya umeme wa 2025 ambayo ni mwezi wa 7 huu sasa. Kwa hiyo ombi langu katika utekelezaji nilikuwa naomba mheshimiwa ulichukue hilo ili wananchi wao waweze kupata umeme wawe sawa na wenzao, kwa sababu mtu mwingine anapokuwa anahudumiwa alafu mwingine hajapewa tayari anaweza kujisikia vibaya kwamba inawezekana mimi niko tofauti na wenzangu.
Mikael Mwenda, mwenyekiti mstaafu wa serikali ya kijiji. Mheshimiwa mbunge, kwanza nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya na kwa msaada mkubwa ambao umeahidi kuutoa wa mawe tripu 10. Naomba tumpongeze mheshimiwa mbunge. Swali langu la pili, narudi kwa TARURA. TARURA, ili ukusanye mapato ya serikali, kitu cha kwanza inatakiwa uangalie barabara, madaraja. Eneo ambalo limejengwa daraja mpya kuelekea kitongoji cha Itengule, mmefanya vizuri, Lakini jiografia yake ya pale ni ngumu sababu kuna mzunguko wa madaraja. Hivyo ukipeleka semi inayobeba nguzo kutoka Mkondowi kuja Kifanya ni tatizo. Kwa hivyo sasa hivi nguzo haziwezi kupita kwa sababu barabara daraja haipo. Tunaomba msaada kwa mheshimiwa wa TARURA. Hebu tuangalie kwa umakini kumalizia daraja ile, alafu tuone ni kitu gani tufanye juu ya habari ya usafiri.
Jina?
Filoteus Lwekera
Karibu.
kwa ajili ya ushuru na kodi. Amezungumza mjumbe hapa kwenye ushuru na kodi. Kodi halmashauri wanakusanya ushuru kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini sasa wao wameshindwa kufanya utafiti kati ya wakulima wadogo na wafanyabiashara wa mbao. Wanachukua ushuru kwa watu wote. Sasa huyu ni mfanyabiashara amekadiriwa kodi milioni 5 analipa kwa mwaka. Anatakiwa alipe ushuru mmoja tu wa kupeleka mzigo wake kwenda Dar es Salaam. Anapokuja yule wanayemtuma kule kwa ajili ya kukusanya ushuru, anasema mimi nakusanya ushuru, gari zote zinazopita hapa mimi nitakusanya ushuru. Huyu anamwambia a, mimi si unaona tini yangu hapa nimeshakadiriwa kodi ya milioni 5, kwa hiyo mimi natakiwa nilipe ushuru mmoja tu ninaposafisha ambao kupeleka Dar es Salaam. Yule hamtambui. Kwa hiyo nilichotaka Mheshimiwa Mbunge, kama kuna uwezekano sasa wa mkurugenzi sasa awaone wale, yani atume ile tume iwatambue wale watu ambao tayari serikali kuu imeshawasajili wanalipa kodi ambayo wamekadiriwa na serikali kuu, na wale ambao ni wakulima wadogo wadogo wanatakiwa kuchangia ushuru badala ya kodi. Hiyo ndio jambo ambalo limekuwa na msuguano mkubwa sana kwa ajili ya wafanyabiashara. Sasa halmashauri nadhani wao wanaogopa kufanya hiyo kazi, ni ngumu mno ya kufanya utafiti.
Nikubaliane na Happy akiwakilisha kina mama walio wengi kwamba kwa kweli kwenye mikopo tuna tatizo. Na nimesikia mpaka bungeni mlipigia kelele mikopo ya za wananchi. Sasa watu wanakwenda kwenye mikopo ya kuwaumiza kwa sababu benki zetu haziwasaidii. Na Happy ameliweka vizuri sana. La kwanza kama mbunge, na mimi sikubaliani kabisa, benki ambayo inakuja inawapa watu matumaini, wanatoa fedha, wanaanza kuwa na matumaini kwamba watapata fedha, baada ya muda mipango yao imebadilika, wanarudishiwa fedha. Kimsingi wanatakiwa kurudishie hela na riba. Hela yako na riba. Kwa hiyo utatupa hizo details, katibu wangu, chukua hizo details, tutafuatilia si wenyewe CRDB. Kama walichukua pesa za wananchi wakiwaaminisha, alafu wamewarudishia na hamna riba. Mikopo ndio inayosaidia watu kwenda mbele, na mikopo inakuja kwa masharti nafuu. Benki hawatoi masharti nafuu. Na Bakari ameliongelea pale kwa kirefu, hata benki yetu ya wakulima haitusaidii, ni kweli, kama ambavyo tungitegemea. Sasa nipende kusema kwamba mikopo ambayo tunaitegemea, tunapenda muitegemee wananchi, sio wote, lakini maana wanaume tuna tatizo bado Au utaratibu mpya unabadilika. Mimi nadhani utaratibu bado uko vile vile, ni akina mama, vijana na walemavu. Ni mikopo ya halmashauri. Mikopo ile imesimama karibu mwaka mmoja sasa, haitolewi. Sisi kama wabunge jambo hilo tumelisukuma sana serikali na tukataka mikopo hii ianze kutolewa. Ahadi iliyopewa ni kwamba bajeti hii ya serikali iliyokamilika, mikopo hii itaanza kutolewa. Kwa hiyo niwaombe, itakapoanza kutolewa rasmi, tusi nyuma, tuombe. Fedha hizi ni fedha zetu wananchi, zetu. Halmashauri imetutengea kwa ajili ya kurudisha kwetu kwa ajili ya mikopo ya masharti nafuu. Sasa masharti yatabadilika kidogo na mtaambiwa, kwa sababu kumekuwa na matumizi mabaya ya hizo fedha. Kuna watu wengine walikuwa wanakopa vikundi hawarudishi kwa wakati, wengine wamepotea. Lakini kuna masharti mengine yalikuwa yanafanya ukopaji uwe mgumu, kwamba kukopa kiwe kikundi cha watu wengi, watu wengine hawaaminiani, wanagawana, wanaamua kupotea. Kwa hiyo masharti tuliomba sisi yalegezwe ili vikundi viwe vya watu wachache, ikiwezekana hata mtu mmoja mmoja aweze kukopa. Niliona Happy uliinua mkono tena.
Kuhusiana na mikopo ya halmashauri, ni kweli ndio mikopo iliyotangulia. Lakini ile mikopo inachukua muda mrefu sana. Na usumbufu ni mwingi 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 mno. Lakini nayo ikaja kuja kwamba imeahirishwa. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wako tayari kwenye process na sina wakati sana, lakini kuna baadhi hadi hela walikuwa wameshatoa. Sababu kila hiyo mikopo inavyokuja haiji hivi hivi, ina gharama zake. Kwa hiyo mikopo ya halmashauri ile inachukua muda mrefu sana na process ni nyingi mno. Tukasema labda walivyokuja hao nao wakatuambia ndani ya wiki 2. Tukaanza kutoa hela, piga picha, nenda kwenye biashara yako, sijui nenda TRA, sijui kwa mwanasheria, tukatoa hela nyingi sana. Ikaja kuwa vile vile. Kwa hiyo tunaomba kama kweli hiyo mikopo ya halmashauri itarudi, tunaomba mlegeze masharti, pia na muda uzingatiwe. Unaomba mkopo una malengo. Nataka nifanye hiki. Unakaa mwaka mzima hujapata. Nikipata ule mkopo nitauchezea.
Kuwa na changamoto kubwa kwenye mikopo, na sisi kama wabunge tunasema kwamba kwenye mikopo hii mipya ambayo masharti yamebadilika, na sisi tulitoa mawazo yetu na mawazo mengi ambayo unayasema Happy tuliyapeleka serikalini. Tuna matumaini kwamba ni kweli itakuja na masharti nafuu, lakini usimamizi wa mikopo hii tuna uhakika utabadilika. Hata achiwa mtu tu mmoja pale ofisi ya halmashauri ashughulike, utakuwa na utaratibu tofauti wenye tija. Kwa hiyo tungojee tuone mikopo lini inaanza na masharti yake yatakuwaje. Kupunguza ushuru, na Mheshimiwa Rais akatusikiliza akapunguza kutoka 5% mpaka 3. Kwa hiyo nimeshangaa kusikia kwamba wenzetu wametumia ujanja mwingine, ile 5 sasa imekuwa 10. Hata kama haijafika 10, lakini unachosema pointi ya msingi nayoondoka nayo ni kwamba kuna ujanja ujanja unaofanyika wa kurudisha juu mapato. Sasa hilo hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nitaifuatilia kwa sababu msingi wa kodi ni thamani. Kwa hiyo kama umepunguziwa kodi alafu thamani pale mtu anacheza nayo, kwa hiyo ni kama hujapunguziwa. Atakuwa anacheza na thamani pale. Kwa hiyo tena anapata hata nguvu ya kurudisha juu zaidi. Ndio unachokisema. Kwa hiyo hilo nalichukua. La pili ambalo umeliongea ni masoko ya mbao. Hii nayo hoja ni nzito. Inataka tafakari na inataka ijadiliwe. Na mimi niko kwenye nafasi nzuri. Na nimekusikia vizuri sana. Na hoja zako ni za msingi. Masoko ni muhimu, yana sababu zake. Lakini masoko, nasema siku zote, yasiongeze gharama kwa mzalishaji. Maana ikiongeza gharama tena inakuwa faida ya soko inakuwa haipo. Kwa hiyo mimi nimekusikia vizuri hoja zako na nitaziandikia vizuri, nitafanya kitu nasema maongezi na wahusika. Na nyinyi mmefanya, lakini najua hawawezi kuwa wanawasikia yote. Na kazi ya mbunge ndio hiyo, kuchukua changamoto kuzipeleka. Sasa mmelitupa kwangu. Kwa hiyo hilo sasa ni letu kwa pamoja. Lakini nimeielewa vizuri sana hoja yako. Na mimi nasukuma masoko yawe mengi. Lakini sasa tuangalie haya masoko, ni nani tunayemtaka kwenye haya masoko? Je, mtu anataka kupeleka mbao Nairobi, ni lazima alete sokoni? Sisi nia yetu ni ushuru. Kama ushuru unaweza ukalipwa, kuna sababu gani lazima iende sokoni? Maki sokoni tunampelekea mteja. Sasa mimi nataka kupeleka kwa mteja moja kwa moja. Ndio hoja ninayoiona ya kibiashara. Bili hewa, hataki bili hewa. Yaani huwezi kuwa unalipa bili maji wakati maji yenyewe upati. Sasa useme hapa ni kweli hawa watu wanalipishwa maji bila hiyo. Lakini la pili anaongelea miradi midogo midogo hii wakati tunangojea mradi mkubwa. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mbunge. Pia naomba nitoe ufafanuzi katika hayo masuala mawili yanayohusiana na maji. Kwanza Mheshimiwa Mbunge, kabisa hapa Kifanya tuna chombo cha kutoa huduma ngazi ya jamii vinavyoshughulika na maji. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi wa Kifanya, hii kazi mojawapo ya hiki chombo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma na pili wanalipia bili. Endapo unapokuta kama haujapata huduma ya maji, cha kwanza inabidi kutoa taarifa kwenye iko chombo ili wao wana mafundi na wana wataalamu, kama upati maji ili wakunotify, kwa sababu iko chombo kipo kisheria na kina uwezo kushtaki au kushtakiwa. Kwa hiyo kosa la kutoa bili pasipokuwa haupati huduma, hilo ni kosa na wala halitajiki kabisa. Mtu unalipa kile unachotumia, utaratibu uko hivyo. Lakini pili, sisi kama RUWASA tupo tunashirikiana na hivi vyombo. Pale unapoona chombo chako kina changamoto hizi ndogo ndogo, achana na hizi kubwa za kuweka kwenye bajeti, huwa iko chombo kina utaratibu wa kutolea taarifa ofisini. Sisi pia tuna wataalamu na tukishirikiana na wataalamu waliokuwepo huko kwenye hivyo vyombo tunatatua hilo tatizo. Aidha kuna bomba labda ya saizi fulani inasumbua nyie hamna, sisi tunayo kama akiba pale store, tuko tayari katika kusaidiana hivyo vitu. Pili, Mheshimiwa Mbunge, ofisi ya RUWASA kupitia Wizara ya Maji na RUWASA makao makuu tulitoa elimu na pili tulitoa mafunzo katika kulipa kwa mtandao. Hizi bili siku hizi tunashauri kwamba hazitakiwi kulipa kwa kumpa mtu mkononi. Unapewa control number ili unalipia kwenye simu au kwa wakala. Hii kufanya hivi kuondoa na kuweka usalama wa hiyo hela, ili pale unapohitaji kuboreshewa huduma inakuwa ni rahisi. Kile chombo nacho kinatoa taarifa kama kunataka matengenezo, na utaratibu nao hizo hela nazo wanachukua wanakuja kuwahudumia. Kufanya vile katika controlling hela. Nafikiri sasa hivi serikali mnaelewa, hela nyingi za serikali zinalipwa kwa mtandao. Hivi leo ukitaka kulipia ada ya kiwanja unapewa control number. Polisi amekupiga faini unalipa control number. Na sisi maji tumekuja na utaratibu huo. Kwa hiyo utaratibu huu hauzuii nyinyi kutopata huduma zenu kwa kile mnachokichangia. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mbunge.
Jingine lilikuwa la moto, nadhani Eligius Wela ametusaidia kwa kutoa mawazo, lakini Fred alikuwa amesema wewe mbunge umefanya nini? Mimi maswali hayo nayapendaga sana. Umefanya nini? Ungekuwa unanisikiliza ungejua nilichofanya kwenye swala hilo. Swala la moto nimeliongelea sana bungeni, kuitaka serikali iweke utaratibu mahususi. Amesema kwamba mbona kwa nini sinunue ndege kuja kusaidia kuzima moto? Bado hatujapata moto wa kuzimwa na ndege huku. Kwa hiyo tunaweza bado tukatumia njia za kawaida za moto. Kwanza za kuzuia moto, na ukitokea vifaa vya kawaida vya kusaidia moto usisambae kwa nguvu. Tusiende kwenye ndege kwanza. Ndio haya anayosema Bakari. Unataka kutumia nguvu kubwa, utapoteza fedha, lakini haitakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri tukaenda kwenye hii ya kawaida. Na mimi nimeshaiongea hata ndani ya halmashauri. Halmashauri yetu inakusanya fedha kwenye ushuru wa mbao na misitu na magogo. Ina kila sababu ya kutumia fedha kusaidia kwenye shughuli ya moto. Kwa hiyo ni ajenda ambayo diwani anatakiwa aondoke nayo, na mimi niisukume ndani ya halmashauri ianze kutenga fedha kwa ajili ya hizo fire extinguisher za kawaida tu ambazo Madebe ametuambia hapa. La mwisho kabisa lilikuwa la Osmund Mgina. Nipende kusema hili nataka ufuatiliaji tu, kwa sababu tulikubaliana hiki kitongoji ndio kilichobaki kipate umeme. Sasa wamefanya utafiti, wamekuja hapa, wameandaa budget. Ninachoambiwa ni kwamba wanangojea budget ya mwaka huu. Kwa hiyo hilo liko kwangu, nitaenda kulisukuma fedha zipatikane ili kijiji hicho kitongoji kilichobaki na chenyewe kipate umeme. Karibu.
Tuna vijana wetu hapa, pana michezo, pana timu A na B. Tulikuwa tunaomba msaada wako mbunge, utatusaidieje?
Wewe unatakeje?
Mimi nilikuwa naomba msaada, vifaa hatuna, mipira na jezi. Naomba msaada wako mbunge.
Haya.
Hema. Swali langu ni kwamba kama ratiba yetu ilivyosomwa hapo kwa we Mheshimiwa Mbunge kwamba barabara toka Ngaranga mpaka Lwangu haipo kwenye kiwango kikamilifu. Kwa kweli sisi wananchi wa Utengule na Ngaranga tuna mazao ambayo yana tani kubwa sana yanayoingiza magari, lakini kiwango cha magari ambayo yanaingia na ukiangalia na barabara ilivyotengeneza havilingani. Ndio maana tunapata matatizo kila wakati wa kifuku, uharibifu wa barabara unakuwepo. Na pale wanapoingia wale wasimamizi wa barabara wanafika mahali kuto kupokea maelekezo ya wadau wanaoishi mazingira haya, wakatoa vielelezo vya uharibifu au kuzuia barabara. Hilo tungeomba mbunge, wale ambao wanasimamia barabara wafike mahali Kujua matatizo wafikie kwenye ofisi husika ili watoe vielelezo vya matatizo ya barabara. Mawazo yangu yalikuwa hayo.
Nashukuru ndugu mbunge kwa kupewa nafasi hii.
Karibu mzee wangu.
Mimi kwa jina naitwa Ephraim Mliuka.
Ephraim Mliuka.
Mliuka. Swali langu linakaa hivi. Kwenye kata yetu hii kuna wazee ambao pengine wenye maisha magumu. Utaona kwamba kwenye tasafu hawapo, wamechambuliwa chambuliwa. Nataka nijue kwamba kanuni na sheria na taratibu za kuwaheshimu hawa wazee kwa namna gani?
Asante. Kwa majina naitwa Godfrey Mliuka. Mimi ombi langu lilikuwa kwa jeshi la polisi. Nafikiri toka shule ile ya kuwafundisha vijana wetu wapate maleseni kwa ajili ya uendeshaji wa bodaboda ni muda mrefu sasa umepita. Vijana ambao wamekuwa kwa sasa hawajapewa hiyo elimu. Utakutana nao humo njiani kwamba hawajui hata saiti zao. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba kwa jeshi la polisi, kwa kuwa tunaye mkuu wetu wa kituo cha polisi Kifanya, basi nilikuwa naomba kwamba ile elimu irudi, wakuweze wale vijana wale wafundishwe, waweze kupewa maleseni ili waweze kuwa makini. Kama tutajisahau zitaanza tena zile ajali za kizembe kama miaka ya nyuma. Asante.
Asante sana Mliuka. Mama.
Asante. Kwa majina naitwa Marcela Vintan Mlowe. Ombi tulikuwa naomba kuhusu daraja ya bonde la Welela, hususan sisi kama watoto wanaotoka bonde lile kuja huku shuleni. Kipindi cha masika huwa watoto wanakosa vipindi mashuleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, maana wazazi wamekuwa wakifanya kazi ya kufunga daraja hilo hadi tukitumia mabanzi na misumari. Saa nyingine tunakosa mabanzi, hata misumari tunakuwa hatuna. Kwa hiyo tunaomba msaada huo.
Daraja gani?
La Welela kumtoa.
Welela.
Kwa majina naitwa Innocent Petro Mliuka. Mimi sio swali. Mimi ningependa kukumbushia tu vijana ni tegemezi kuu la taifa. Vijana ni nguvu kazi ya taifa. Lakini kwenye maadili, mmomonyoko wa maadili umezidi au umekithiri mno. Tungeomba msisitizo utolewe. Asante.
Naitwa Gerald Mgaya, ni captain wa timu ya Mashujaa. Ndugu mbunge, mwaka jana tumeshiriki ligi ya Riziki kwa Mungu na tukafanikiwa ligi ya Riziki kwa Mungu.
Ligi gani? Ligi gani hiyo? Riziki kwa Mungu.
Ndio.
Na shetani inakuja.
Na tulifanikiwa kutoka na ubingwa.
Mungu.
Sasa cha ajabu lile lilikuwa na thamani ya shilingi 500,000 pamoja na kukabidhiwa kombe. Tulifanikiwa kukabidhiwa kombe na tukaishia kuahidiwa tu kwamba 500,000 tutakupa, tutakupa, tutakupa mpaka leo tunavyoongea. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako kama mbunge, tusaidiwe katika hili.
Hiyo alileta nani hiyo ligi?
Riziki kwa Mungu, jina lake halisi ni Kisu ni Chombe.
Karibu.
Asante. Mimi naitwa Turuki Emily Mkongwa. Wazo langu mimi au swali langu ni kwamba kuna wakati mmehamasisha vijana watengeneze vikundi kwa ajili ya kupata mikopo, lakini kuna wakati mambo hayo tumeyafanya mpaka tukaambiwa tuchangishane hela kwa ajili ya kusajili vikundi hivyo. Mwisho wa siku tumeachwa peupe, hatuelewi mpaka sasa na hilo jambo limeishia wapi. Tulikuwa naomba msaada utujulishe, na tunaambiwa hizo hela ni za halmashauri zinarudi kwa ajili ya vijana kuwatia moyo.
Sisi tunasisitiza sana watoto tusomeshe. Watoto tusomeshe. Yaani ujitoe wakati wa ujana wako na nguvu kusomesha watoto ili na wenyewe waende mbele, wafike mbali, waje wasaidie kizazi chako na kingine. Na hii ndio utaratibu wa maisha ulipo sehemu nyingi. La sivyo watoto wanaishi nao, shule wasomeshi, wana uwezo, hawaendi kokote, wanaishia kuchunga mbuzi hapo nyumbani na kulisha nguruwe. Baadaye na wenyewe wanapigana na maisha yao, wanakuwa na hali mbaya, na wewe una hali mbaya.
Wote mna hali mbaya, hamna wa kumsaidia mwenzie. Kwa hiyo zangu wana Njombe kwa ujumla, ni waombe sana sana kwenye jambo hili. Wengi huwa tunadhani kwamba si mtoto bwana libishi lenyewe, unamwacha tu, lakini tuna jukumu la kuwasaidia watoto, kuwasomesha, kuwafikisha, ili manake wengi wanakuwa kwamba wana uwezo, lakini pengine baba katika na wazazi katika kupanga vipaumbele anaona kwamba elimu sio kipaumbele kikubwa sana, kwa ukiishia la saba inatosha. Hapana, tuwapeleke watoto, tujitoe. Yani kipindi cha ujana wakati una nguvu ni kipindi cha kujitoa, kujitoa, kujinyima kwa ajili ya elimu, kwa sababu lazima itakuja kukulipa. Hiyo tumeiona, tunaendelea kuiona na wengine tunaendelea kuishi. Kwa niwaombe sana kwenye hilo. Kama mmemsikia mkuu wa mkoa wetu, yeye anasemaga kwamba amepita karibu vijiji vingi vya Njombe au kata nyingi, anaona kabisa huku TASAF haitakiwi uwepo. Yaani msaada wa TASAF unatakiwa ufutwe Njombe, uende kwa wengine huko ambao ardhi yao mbaya, hali ya hewa mbaya, lakini huko anasema TASAF inakuja ya nini? Kwa hiyo huko mbele huko hiyo TASAF hatujui, inaweza isiwe. Wewe jilimiege parachichi ije ikutunze. Maanake mpango wetu sisi ni kuleta viwanda vya kukamua mafuta ya parachichi. Tukishafanikiwa hapo, maana yake hata parachichi ukizalisha nzuri inapata soko zuri, inayobaki tunapeleka kwenye kiwanda. Maana kule wanachukua hata parachichi ambayo angalau kiwango kiko chini. Na ndiyo nia yetu kuleta viwanda, kusukuma viwanda vya parachichi. Ndugu zangu, niwaombe sana kwenye hilo. Swali jingine ilikuwa la barabara. Engineer, nikuombe, nimejaribu kuielezea hii barabara. Hii barabara ni barabara kubwa sana ya kiuchumi. Tuliipa fedha mwaka jana.
Sawa mkuu. Utengule oye! Nashukuru ndugu mheshimiwa. Wananchi wa Utengule, tulikuwa na kazi za barabara ambazo zinaendelea. Kwa bahati mbaya tulipata mkandarasi ambao kidogo hata sisi ametupa changamoto. Lakini kwa mwaka wa fedha 24/25 tumetenga kilomita 4 ambazo zitajengwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini pia tutajitahidi kabla hatujaanza mradi tuwaone wahusika au viongozi wa kijiji ili mtupe ushirikiano wa sehemu korofi zaidi, kwa sababu hizi kilomita 4 tutajenga sehemu korofi tu. Lakini pia tuna kilomita 6 kwenye hii barabara Lwangu Karanga Lufuo ambayo itaenda kufungua Njelela kule mpakani mwa Ludewa ili wananchi waweze kufika Liganga. Kilomita 6 tutafungua barabara, kilomita 4 tutajenga maeneo korofi tu ambayo yatakuwa na changamoto zaidi. Asante. Lakini pia kuna swali la daraja la bonde la Uwelela. Hili nimelichukua, nitamfikishia meneja wangu kwa ajili ya utendaji wa kazi.
Yaani sisi ni tofauti sana na mikoa mingine. Moja, tunapata mvua nyingi. Lakini mbili, uchumi wetu uko vijijini. Kwa hiyo magari makubwa yanaingia ndani, semi trailers zinaingia vijijini. Tofauti na wote wenzetu, wengine hawana uchumi kule. Hii semi trailers zinapita kwenye lami tu. Kwa hiyo sisi ni tofauti. Kwa hiyo ndio hoja ambayo wana Njombe mbunge wenu naijenga ndani ya bunge, na ili tuongezewe fedha zaidi kwa sababu ya swala hilo. Na tatu, tunalisha Watanzania wengine. Wengine hawana chakula huko, sisi ndio tunalisha. Sisi pamoja na Ludewa ndio tunalisha Watanzania wengine. Kwa hiyo tunatakiwa tuangaliwe kwa jicho la karibu. Nguzo tunatoa sisi sehemu kubwa zinakwenda mpaka kaskazini huko. Kwa hiyo nadhani wataendelea kutuelewa hata kama ni polepole. Vijana tujiangalie sana. Mmomonyoko wa maadili, tunashambuliwa sana vijana. Lakini siku hizi na wazee wachache na wenyewe wamo kwenye mmomonyoko huu. Wamo, akisha kunywa pombe zake huko. Kwa hiyo tunasema jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa nchi yenye maadili mema linaanzia kwenye ngazi ya familia. Ngazi ya familia.
Kama mtoto anaamka hata kanisani haendi wala asali, na wewe baba unaona ni sawa tu, ndio inaanzia hapo. Kesho kutwa anakuibia hela, unaona sawa tu, ah, wewe mtoto mbaya. Inazidi kuongezeka. Siku nyingine anaenda kuiba kwa jirani. Akiiba kwa jirani, wewe baba unaenda kumtetea mtoto. Ah, huyu sio mwizi. Wakati wewe ndani amekuibia. Mmomonyoko unaendelea. Baadaye pesa anazoiba anaanza kwenda kilabuni kunywa pombe. Anapigana. Na anaendelea, anaendelea, anaendelea. Kwa hiyo niwaombe, ni jukumu letu wote wote kuhakikisha kwamba tunakuwa na maadili mema, hasa kwa vijana. Vijana sasa hivi tumebadilika kwa kweli. Ndio maana mimi najaribu kuwaweka pamoja kwenye mpira, angalau muhamehame kwenye yale mambo mengine. Na kwa kiasi kubwa vijana mmejitahidi, lakini bado kuna vijana wachache ndani ya wengi hao bado. Katibu, naomba uchukue details za huyo kijana. Mtendaji si yupo hapa? Hebu tuambie, wewe ndio unaweza kufahamu zaidi. Chukua mic.
Na amekuwa akihost haya mashindano muda mrefu. Lengo ilikuwa tu ni kuwaleta vijana pamoja, unajua michezo ni yao pamoja. Kwa hiyo changamoto hii nilipata kupitia kwa mtendaji wa kijiji hapa kwamba vijana walilalamika hawajapata hiyo zawadi yao, na nilipomuita alikiri kweli, lakini alikuwa na changamoto hasa kiuchumi, ndio iliyopelekea hiyo zawadi ashindwe kuitoa. Nadhani pia hata mkuu wangu akitoa atakuwa anafahamu taarifa zake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo na mimi nilirudisha majibu kwa mtendaji kwamba wamuwie radhi, kwa sababu lengo lake alikuwa ni baya. Lengo lilikuwa ni kuwakutanisha wacheze, wafurahi, na alikuwa hafaidiki chochote, lakini yaliyomkuta ndiyo hayo.
Nadhani ni kijana ambaye alikuwa na nia nzuri, lakini amemkuta ambayo anaweza kumkuta yeyote labda. Maki kuna kupeleka kwenye shughuli zako. Unaweza kama umetegeshea kwenye miti kule alafu imeungua. Sasa zawadi unaitoa wapi? Kwa hiyo nadhani tumvumilie, lakini tutafuatilia na sisi kwa nafasi yetu kama ofisi ya mbunge. Nasema ya utalii, sababu niliambiwa ni tupeleke maeneo mbalimbali ya kitalii ya kihistoria. Kwa hiyo ni kweli, na hilo jambo tukilifanya litasaidia hata katika mgao wa barabara kuimarika, na likaingia vizuri sana. Kama kuna utalii, kuna mambo ya uchumi, kuna jambo hili. Kwa hiyo nakubaliana kabisa na wewe, jambo la kulisukuma kwa nguvu.
Kwa majina naitwa Christian Damian Lupumbwe. Swali langu ndugu mbunge, si geni kwako. Mwaka jana tumeuliza wafugaji, tunateseka huko katika kufuga. Kijiji kimevamia, kimelima mabonde yote ya wafugaji. Wafugaji tunashindwa kwa kufugia mifugo. Daima kelele kwa wakulima, tunakosa haki. Mmetangaza wenyewe hakuna kijiji kisicho na mifugo. Pia nikupongeze kwa kupata nafasi uliotuambia hapa. Ubarikiwe sana.
Kwa hiyo wafugaji wamewanyang'anya maeneo. Mzee, hebu subiri. Tuelewe vizuri hilo. Wafugaji imekuwaje?
Kusema kweli mbunge, mwaka jana tumeuliza swali ulipokuja hapa. Akakabidhiwa diwani afanyie kazi.
Ndio.
Tumedanganywa.
Halijafanyika.
Haijafanyika shughuli hiyo. Na bado wanaendelea, na hata kama ni uharibifu wa mazingira umezidi kupita kiasi.
Kwa majina naitwa John Bosco Vitalis Kigahe. Swali langu namba 1 linahusu Kapu la Pamoja ndani ya mkoa wa Iringa, na mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Mbunge, Kapu la Pamoja sisi tunaliona kwetu kama halina tija. Hapo awali kulikuwa kuna gawio kwenye vijiji tofauti kulingana na ushuru wanaotoa, na tunapata gawio kulingana na ushuru tunaotoa ambao ulikuwa wanakwenda kuchangia maendeleo. Lakini kulingana na maeneo yetu na jinsi tulivyo, tumekuwa na maendeleo mengi sana kwenye kijiji chetu. Pale tunapoomba msaada kutoka halmashauri, msaada hiyo inachelewesha kurudishwa. Sasa sisi kama kijiji cha Lwangu tunaona hatuna tija, hususan katika kata ya Kifanya kwa ujumla. Ungefanyiwa upembuzi yakinifu kuona kwamba kama inawezekana kila vijiji kuwe kuna mpango maalum ambao unaenda kupeleka misaada katika vijiji hivyo, na sio wanakijiji kuandaa hiyo miradi ya maendeleo. Uhaba wa walimu. Taarifa ya mtendaji imejieleza. Tuna uhaba wa walimu takriban 3. Na ili katika wakati unakuja kugombea kuomba kula kwetu, nilikuuliza pale Kibondeni, Mheshimiwa, tuna shida ya walimu.
Sisi kama wazazi tumekuwa tukitoa michango ya kujitolea ili kuleta walimu wa kujitolea waweze kutusaidia. Na hili limekuwa tatizo endelevu. Mheshimiwa mbunge, litakoma lini?
Asante.
Swali la nne, ili niliona mbunge ukitutetea pale bungeni ukisema wakulima wa chai wanatakiwa kuwekea miundombinu ya umwagiliaji. Pamoja na hayo mimi nakupongeza sana, lakini lipo tatizo. Wakulima wetu hapa asilimia kubwa ni wazee. Takriban miaka kuanzia miaka 45 mpaka 70 ndio wanaofanya kazi kule. Lakini kumekuwa na shida kubwa sana kwa wazee kwenye kupima zile kilo za chai yao. Wanapima mpaka saa 5. Nini afya na faida ya kile kilimo kwa hao wakulima, Mheshimiwa mbunge? Na swala la mwisho Mheshimiwa mbunge, ni ruzuku yetu kati ya sisi wana kijiji cha Lwangu na kiwanda pale. Tulikuwa tunachukua takriban milioni 3,710,000 na kitu, ambayo ilikuwa inatusaidia sisi kufanya maendeleo kwenye kijiji chetu. Sisi tulikuwa sio ombaomba kama vijiji vingine. Lakini mwisho wa siku tumekuwa ombaomba kwa sababu ile ruzuku yetu haiji. Na wakati mwingine nilikuuliza hapa,
Imesimama ruzuku haiji tena.
haiji tena.
Kwa nini?
Nilikuuliza hapa, hata wewe ulisema hiyo ni changamoto ambayo mnaenda kuitatua. Toka hapo jibu halijawahi kuja na hatujawahi kupata, na saa hizi tunaendelea kuwa ombaomba. Asante sana.
Kwa jina naitwa Romanus Kihindo. Swali langu ni moja tu. Kuna muda TANESCO imekata miti yetu kule ikasema itatulipa hela, mpaka leo hatujalipwa. Hiyo hela tutalipwa mwaka gani?
Miti iko wapi?
Eneo kubwa tuko. Walipitisha barabara wakatanua tanua, mpaka leo hela hiyo wakasema watu andika andika, mpaka leo hatujalipwa.
Kwa jina naitwa Jacob Mtweve. Nina hoja, nina swali Mheshimiwa Mbunge. Swali langu ni hili. Mwaka jana bajeti ya serikali kuhusu barabara kilomita 20 kutoka Lwangu stand ya Panda mpaka Ngalanga.
Sogeza,
Meya wa mji alihojiwa na TBC kwamba barabara hii imetengewa milioni 200 italimwa kwa kiwango kizuri cha TARURA. Wananchi tulifurahi sana tena sana, na kwa kumhoji diwani wetu kwamba diwani, tunashukuru sana kwa maelezo ya meya wa mji. Lakini hii barabara Mheshimiwa Mbunge, mwaka jana yalikuja mabuldoza akaanza kuanza kulima. Maelezo ya diwani akatueleza, jamani, ile bajeti ya serikali imeharibika. Hii barabara italimwa kilomita 4, zitashindiliwa kwa kifusi kwa utaalamu kabisa wa TARURA. Tukasema diwani, mbona mabadiliko yanageuka tena ya serikali? Kama mbunge anatupigania bungeni, hii barabara ilimwe vizuri, lakini saizi tunabadilishiwa bajeti. Kwa nini? Kuna nini? Kuna ushirikiano gani kati ya mbunge na diwani na watu wa TARURA? Hatimaye barabara imelimwa. Matokeo yake Mheshimiwa Mbunge, kilomita zile 4 tulizoahidiwa na diwani wala hazijamwagwa kifusi. Matokeo pale kitende pale juu zimemwagwa tipa mwaka huu, tipa 11 tu. Hasa tunajiuliza sisi wananchi wa Lwangu kwamba sasa huyu mbunge kuna ushirikiano gani kati ya mbunge na diwani na watu wa TARURA? Hatimaye tukaweza kupata ni namba ya katibu wa mbunge, tukamuuliza katibu, shida ni nini? Ushirikiano uko wapi? Katibu ukimuuliza anasema kwani diwani anasemaje au mtendaji anasemaje? Je, mtendaji wa kijiji ni mtaalamu wa mambo ya barabara? Mheshimiwa Mbunge, hiki kitu sisi kidogo kimetupa shida, muunganiko wa utawala. Mpaka muda mwingine tunajihisi, je, Njombe Kusini kuna shida gani? Maana yake sisi tulitambua Mheshimiwa Mbunge, diwani anapokaa halmashauri, anavyojaza kablasha la bajeti ya barabara ya TARURA, anakuja kuleta barua kwa mtendaji na mtendaji anatusomea wananchi kwamba barabara hii serikali kupitia mbunge wetu 1 2 3, wananchi mtambue hicho. Barua hatusomewi. Hawa wanaolima hii barabara wanakuja, sidhani kama mwenyekiti anatambua au mtendaji kama wanasaini humo ofisini. Lakini ukihoji kiundani wanasema mkurugenzi amewatuma, hatuna mamlaka. Lakini sisi kama wananchi, Mheshimiwa Mbunge, kama tunavyozidi kuendelea na kujieleza kwamba tunaomba kula mwakani, huwa tunatambua kitu kimoja kwamba mbunge kupitia ngazi ya diwani, barabara ikilimwa, diwani anaikagua kupitia watu wa TARURA, ripoti unapata mbunge, mbunge unakuja kukagua na wewe unajirisha. Hata tunavyoongea na sisi una uhakika na kazi yako. Mheshimiwa Mbunge, hii barabara kutoka njia panda kwenda huko Utengule, sidhani kama hata ina mifereji ya maji ya kuchepusha maji tu yanayoharibu barabara. Haina. Je, bajeti ya serikali inaenda wapi? Naomba niishie hapo mbunge.
Tuna changamoto hapa shuleni ya photocopy machine.
Shule gani aisee?
Tulikuwa shule ya msingi Lwangu.
Hilo ni la kwanza.
Jina umesema nani?
La pili,
Jina umesema nani? Jina.
Ditram Mtweve. La pili, katika kijiji chetu ni sehemu ambayo imejaliwa madini aina ya kifusi chenye ubora. Nadhani umezungumzia kuna barabara ya Iwungilo Uwemba, kifusi kimekuja kuchukuliwa eneo la Lwangu, lakini ukija kwa upande wa barabara za Lwangu hazina kiwango, na wakati huo ukijaribu kuangalia umbali kinapopatikana kifusi na barabara haizidi hata kilomita 1. Nadhani kwa hili hapa mbunge niliwahi kutumia na kuna clip, short clip, kulikuwa kuna uharibifu wa ile barabara ya eneo la Utengule kupandishia vijiwe vya kwanza, ilikuwa ina vumbi sana, na nadhani siku hiyo nilikutumia nilikuwa nakuelekeza kuna gari limetoka kukwama hapo, lakini nashukuru kwa lile uliweza kulitekeleza kwa upande wa Utengule. Inakuja kwenye eneo la Lwangu, ili eneo la Kitendegelelo, mlima huu wa kwanza hapo hapo paliharibika, lakini kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi wakishirikiana na uongozi wa serikali walipapambania na kupatengeneza kwa kutumia gharama zao na msaada kutoka kwa watu wenye magari. Kuna kipengele kingine tunakuzungumzia michezo. Nashukuru mbunge, kwenye michezo upo vizuri, ila huna tuzawadia sana kipengele cha mipira. Unasahau tunaenda na kidigitali saizi, hata jezi nimeenda Iboya nakuta watu wana jezi zimevaliwa Deo Mwanyika. Nimeenda Utengule wana jezi zimeandikwa Deo Mwanyika. Uwemba watu wana jezi zimeandikwa Deo Mwanyika. Lwangu hatuna.
Timu mbili. Timu ya kwanza inaitwaje?
Kibondeni,
Kibondeni. Ya pili Njia Panda.
njia panda.
Basi watalishie jezi, kila watu wapewe seti yao.
Sawa mheshimiwa.
Tunavunja mshipa. Sasa kina mama wanawapenda, maana wanapiga mpaka makofi huko. Kina mama
Ni mhandisi wa TARURA. Kwanza tunaomba mtuwie radhi kwa barabara, changamoto ambazo mmekumbana nazo. Tulipata mkandarasi kidogo ambaye na sisi pia alitupa shida, lakini tunaendelea kupambana kumhamasisha afanye kazi amalize. Lakini kwa mwaka wa fedha huu mtakuwa na barabara ya Lwangu Msindu ina kilomita 5, hiyo itachongwa tu. Lakini tuna Lwangu Ngalanga Lufuo ambayo pia itakatisha Utengule ni kilomita 4, hiyo itajengwa kwa kiwango cha changarawe. Lakini katika hizi kilomita 4 tumesuggest zitengenezwe sehemu korofi tu. Kwa hiyo endapo kazi ya manunuzi itakamilika na mradi ukaanza, tutashirikiana na uongozi wa kijiji ili watuoneshe sehemu halisi zenye usumbufu kipindi cha mvua ili zitengenezwe kwa kiwango cha changarawe. Lakini pia kuna kilomita 6 ambazo zatoka Lwangu Ngalanga Lufuo kuelekea Njelela ili kuweza kufungua mpaka wa Ludewa na huku kata Kifanya. Nashukuru. Kwa hiyo wananchi, tunaomba ushirikiano wenu, hata kama manake inaweza kukawa na miradi 10, 15, sisi wahandisi huwa tunagawana miradi kwamba huyu atakuwa na mradi wa Kifanya, mwingine wapi wapi. Ikitokea akaja injinia mwingine, nyie mwa wa kwanza kuripoti, bwana kuna mkandarasi kafika. Lakini katika hili mimi nitamfikishia meneja wangu na hakikisha atakapowapangia wahandisi kazi zao awaambie kabisa kabla mradi hujaanza aripoti kwenye ofisi ya kijiji. Kijiji kitasema bwana, sisi kipindi cha mvua hapa panasumbua, hapa panasumbua, hapa panasumbua, ili hizo kilomita 4 zijengwe sehemu korofi tu. Naomba kuwasilisha.
ilikuwa na changamoto kubwa sana. Na tatizo lile liliongezewa tena kama alivyosema na mkandarasi. Na mkandarasi yule mimi nilikutana naye kujaribu kumsukuma akamilishe barabara hii kwa kiwango tunachokitaka sisi. Mkandarasi yule kwa kweli alikuwa ni pasua kichwa, kwa sababu alikubali kwamba anakuja site, kumbe alikuwa na matatizo sio na benki, Vifaa vyake vingine vikawa vimekamatwa, akaondoka Njombe, akapotea kwa kipindi kirefu. Alivyorudi mvua zimeshashika, anataka kuleta magreda huku, akazuiwa kwamba utaharibu zaidi barabara. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa na mkandarasi mbovu, na jambo hilo mimi nilifikisha mpaka kwa waziri, na tumesema wakandarasi wa aina ile wasipewe tena kazi, kwa sababu aliturudisha nyuma. Hilo ni moja. Lakini la pili, ndugu zangu, barabara hii kama nilivyosema ni kubwa na ni barabara ya kiuchumi na ndio barabara hasa iliyobakia kuimarisha vizuri. Kwa mwaka unaokuja huu, mimi sipendi kudanganya, hatuna bajeti kubwa sana. Mwaka wa uchaguzi mara nyingi unakuwa ni mgumu kwa bajeti. Kwa hiyo kwa bajeti ya kilomita 4 ambayo tumepangiwa, ndio maana tumeamua kwamba tuifanye kimkakati. Kilomita 4 ukizitumia vizuri, kwa sababu barabara hii kwamba sio yote ni mbaya kabisa. Kimsingi nataka yote iweke changarawe, lakini kwa misingi ya bajeti ambayo haitoshi, basi tuende kimkakati, tuende kwenye maeneo korofi, tuyaimarishe vizuri kwa kifusi kizuri kishindiliwe. Na Ditram nimemsikia hapa anasema kwamba kumbe hata kifusi kile kizuri kinatoka maeneo ya huku. Sasa nashangaa inakuwaje sasa si barabara hata tulipompa nafasi akaweka akakwangua kwangua tu akaondoka. Kwa hiyo mimi naomba usimamizi wa TARURA kwenye barabara hii kwa hizi pesa ambazo tumezipata mwaka huu, bajeti hii tuifanye kwa uhakika, tumpe mkandarasi mzuri, na swala la yeye kushirikisha uongozi ni swala muhimu sana. Mimi hilo nimeliimba kila mahali. Wananchi, tusikubali mkandarasi anayekuja kumwaga matope kwenye barabara na sisi tunamwangalia. Tukishaambiwa hapa barabara hii ni ya kifusi, ni ya changarawe, tuwe macho, tupate kifusi kizuri. Analeta kifusi ambacho hajatuuliza na sisi tunajua kifusi kizuri, msimamisheni, pigeni simu TARURA kwamba sisi mkandarasi tumemsimamisha huku kwa sababu kifusi anachotupa ni tope. Kwa sababu mkandarasi yeye akishafanya akafunika funika akiondoka akashindilia shindilia, itaonekana kama barabara nzuri. Nyinyi mnajua kifusi hiki ikija mvua kwisha, hamna kitu. Kwa hiyo chukueni hatua, msingoje. Mna mamlaka, hamna mamlaka kimkataba, lakini nyinyi ndio waathirika namba moja barabara ikiwa mbaya. Kwa hiyo mna haki ya kuzaliwa nayo ya kumsimamisha mkandarasi kwamba bwana, hebu ngoja, tunaomba usiendelee, wapigieni TARURA kwamba kinachoendelea huko hatukubaliani, kwa sababu huyu mtu hakuja, hajaja ofisini, na hata kama amekuja ofisini tumemwambia kifusi kizuri kiko mlima ule, yeye hataki, na hao huwa hawataki kwa sababu ya gharama. Gharama wanatafuta kutengeneza faida, na ili apate faida kubwa lazima atafute kifusi cha karibu karibu, hata kama ni kibaya. Lakini tukimlazimisha kama walivyofanya sehemu nyingine, akachukue kifusi kizuri cha mawe, tukashughulikia sehemu korofi, barabara hii itakuwa nzuri. Lakini niongelee ile la Jacob Mtweve, nakubali kwamba inawezekana pengine maki hata Utengule tumesikia hiyo habari kwamba kulikuwa na ahadi ya kifusi kilomita 20. Hawa kwenye deski la TARURA wanasema bwana, hapana, hakukuwa na hiyo ahadi. Sasa sielewi wapi tulichengana. Kwa hiyo nipende kusema kwamba mimi kama mbunge wenu na mwakilishi nitajitahidi kuhakikisha kwamba hii barabara tunaipa fedha zaidi. Nitajitahidi kadri nitakavyoweza, kwa sababu tumeweza sehemu nyingine. Hii ndio barabara kubwa ya kiuchumi ambayo mimi naiangalia kwa sasa, kwamba lazima tuone namna gani, na siwezi kutoa ahadi zaidi ya hiyo, lakini nimeichukua kama barabara moja kwangu mimi ni ya kimkakati, ili iweze kushughulikiwa kwa vile ambavyo inastahili, kama tulivyofanya barabara nyingine kama zile za Ihanga, Itipula, Gawiro, na hii na yenyewe inastahili ifikie hiyo. Kwa sasa twende na hizo kilomita 4, kifusi kizuri, maeneo korofi yote. Na nimepita Ukiangalia kuna maeneo unayaona kabisa haya ndio ya kushughulikiwa. Kwa hiyo tunalichukua hilo kwa msingi huo. Wafugaji bado halijashughulikiwa. Ili niliwaachia ni wenyewe hapa mlishughulikie. Mtendaji
Niombe mheshimiwa kwa sababu na
anaye kaimu. Niliwaachia mara mwisho hapa ili kwamba hili ni lenu. Mkiwa na diwani.
Labda niseme tu wazi, hili jambo lilikuwepo kwenye mkutano mkuu, hao wafugaji kuto kuhudhuria mikutano ndicho hicho kilichosababisha waanze kuuliza maswali mbele yako mbunge. Jambo hili tumekaa na kuongea, na baada ya hapo liliingia kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu ndio ulitoa idhini kwamba mifugo iliyopo ni midogo, basi hebu kutokana na hali ngumu ya uchumi kwa ajili ya ujenzi wa shule, hebu tuangalie sehemu zinazoweza kutoa kipato tukakodishe ili tuendelee na ujenzi wetu wa shule. Wananchi waliridhia hilo na likawa limepitishwa kwenye mkutano mkuu. Asante.
Afisa elimu, swala la walimu. Labda kabla hujasimama. Ndugu zangu, ni kweli kuna uhaba wa walimu na tumewaomba wananchi muendelee kuchangia walimu wa kujitolea. Na hili swali tunalipata kila mahali na sehemu nyingi. Na wabunge na sisi kwa nafasi yetu tumelisema ndani ya bunge na nje ya bunge na kuitaka serikali iongeze idadi ya walimu. Sasa nipende kusema habari njema tulionayo ni kwamba rais ameridhia kuongeza ajira za walimu 9,000 kwenye bajeti hii. Na kwa wanaofuatilia nadhani matangazo yameanza. Kwa hiyo tutajitahidi kwenye mgao huu, tukumbushane tu afisa elimu na mlifikishe ofisini kwamba karibu shule zetu zote zina uhaba wa walimu. Huo ndio ukweli, sio Lwangu peke yake, shule zote. Na tunatofautiana uhaba wa walimu. Kwa jimbo la Njombe mjini tuna uhaba wa walimu karibu 300 kwa upande wa shule za msingi, 300. Kwa hiyo tunagawana, ikitoka budget tunagawana gawana hivyo hivyo. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mmeisema mbele ya mbunge, halmashauri wako hapa, kwa hiyo tuhakikishe basi na wao wanaangaliwa kwenye mgao wa walimu hao ambao wanakwenda kuajiriwa. Ulioliongelea ni kapu la pamoja halina tija kwa vile misaada inasema. Kama nimekuelewa vizuri, unamaanisha kwamba ni ukusanyaji wa kodi kwenda halmashauri, halmashauri kuzigawa kurudi kwenye maeneo. Nadhani unachoongelea, ambao ndio mfumo unaotumika kwa sasa, kwamba hata kama Lwangu ina uchumi mzuri zaidi, inakusanya zaidi, pesa yote inakwenda halmashauri. Halmashauri wanaigawa kwamba sasa miradi fulani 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 tutaileta kwenu. Ni kweli mfumo huu una changamoto. Mfumo huu una changamoto. Kuna miradi mingi mwaka jana imechelewa kutekelezwa kwa sababu ya fedha kurudi kwenye haya maeneo kwa wakati. Hii ni hoja ambayo inatakiwa madiwani waendelee kuipigania kwenye baraza kwamba fedha hizi zilete kwa wakati kwenye maeneo haya. Kwa bahati mbaya, John Bosco, sidhani kama tunaweza tukaubadilisha kwa sasa huu mfumo wa mgawanyiko huu wa pesa, yani kuacha kwamba Lwangu wajikusanyie wazitumie hela zao wao wenyewe. Bado tutaendelea kwa kiasi kikubwa kutegemea halmashauri yetu. Na ukiangalia labda la muhimu ni ile la kwanza ule ulisema kwamba ni kwa kiasi gani kata ya Kifanya imeneemeka na fedha kutoka halmashauri na serikali kuu. Labda hilo ndio la msingi. Na kama nimekusikia na kuelewa, unaongelea kama unadhani hamjaneemeka kiasi cha kutosha. Mimi sidhani kama lina ukweli kabisa kwa 100% hilo jambo, kwa sababu kuna vyumba vya madarasa ambavyo vimejengwa katika kata yetu vingi tu, lakini kuna fedha ambazo zilikuwa zitolewe kwa ajili ya kutengeneza baadhi ya shule, hasa shule kubwa, shule ya msingi pale Kifanya, ambazo hela shule kongwe, tulijaribu kuangalia shule kongwe zote kwenye eneo letu, lakini bahati mbaya shule kongwe moja kwenye kata yetu ni ya Kifanya.
na ambayo imejengwa kwenye eneo lina mgogoro la kanisa. Kwa hiyo zile fedha zilizuiwa na zilikuwa ni fedha nyingi na zilikuwa ni kata mbili, Kifanya na Uwemba. Na Uwemba na wenyewe walipata fedha nyingi, lakini zikazuiwa kwa sababu shule imejengwa kwenye eneo la kanisa. Kanisa wanadai kwamba hii ni eneo lao, serikali inadai hii ni shule ya wananchi. Kwa hiyo kuna mgogoro unaendelea ambao lazima tuumalize, na umekuwa unaendelea kwa muda kidogo. Ulikuwa na mahakamani, umetolewa mahakamani, uko kwenye majadiliano ili sasa maeneo ya shule zile yaweze kuwa wazi na iweze kutumika kwa shughuli. Lakini mkumbuke kwamba kata ya Kifanya ina sekondari moja. Fedha nyingi, vyumba vya madarasa tumejenga pale sekondari. Kuna hela nyingi sana zimeingia pale. Mwenyekiti wa chama, si unajua? Tumepeleka fedha nyingi, madarasa mengi, vyoo vingi. Kwa hiyo tukipiga hesabu tunajitahidi kila wakati kuhakikisha kila kata inapata kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo haitakuwa sahihi kudhani kwamba Kifanya hatupati, kwamba tumepata kituo cha afya tu. Hapana, si kweli. Kwenye elimu kuna madarasa mengi ambayo yamekuja kwenye kata yenu hapa, kata ya Kifanya. Lakini lingine ambalo umeliongelea ni ruzuku ya kiwanda. Utanisamehe kwa kweli, sidhani kama tumelifuatilia. Nadhani pengine tuliachiana. Lakini viwanda vya chai vinapitia wakati mgumu sana kwa sababu ya bei za chai. Kwa hiyo mimi focus yangu kubwa imekuwa kuhakikisha kwamba tunavisaidia hivi viwanda visifunge. Kiwanda cha Kabambe kimefikia mahali kilitaka kufungwa. Kwa hiyo ingekuwa hasara mara mbili kwa wakulima wetu. Kwa hiyo labda focus yangu kubwa imekuwa kuhakikisha kiwanda hakifungwi cha Kabambe. Kilifikia mahali kilikuwa kinataka kufungwa kwa sababu hakina majani ya kutosha, kina uwezo mkubwa na kinapata hasara. Na moja ya mambo ambayo tuliyafanya ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha miundombinu kwenye maeneo ya chai ili waweze kupata chai kirahisi hasa wakati wa mvua. Na jambo hilo tumelifanikisha. Tumetengeneza barabara. Unapoona barabara ya Igawilo Ihanga Itipula imetengenezwa vizuri ni kwa sababu ya kusaidia kiwanda cha chai na eneo zima la uzalishaji wa chai kisisimame. Unapoona barabara ya Uwemba Iwungilo na nyingine imepasuliwa ni kwa sababu ya nia hiyo. Kwa labda inawezekana focus yetu kubwa ilikuwa ni kuokoa kiwanda kisifungwe. Hao wenzetu walifikia mahali pabaya. Na nikamleta waziri hapa, tukafanya majadiliano na tukaamua kwamba ikiwezekana hata chai nyingine itoke Lupembe kuja kwenye hiki kiwanda ili kisifungwe. Kwa hiyo ni kazi kubwa tulikuwa tunaifanya. Lakini hili la ruzuku ulioliongelea tutalifuatilia. Sasa nitakuahidi nitalifuatilia nione liko wapi, kwa sababu kidogo hao wakabambe tumeshawasaidia kiwanda kiendelee. Jingine ambalo umeliongelea, ile ameliongelea Kihindo, TANESCO walikata miti, hakuna. Bahati mbaya hatukuja na mtu wa TANESCO leo. Sasa sijaelewa ni kwa nini miti imekatwa. Katibu, una taarifa zote? Hatuna taarifa hizo TANESCO. Niombe tupewe taarifa zaidi. Bahati mbaya kuna ugeni mkubwa tena pale Njombe mjini leo, kwa hiyo mtu wa TANESCO hakuweza kuja. Ni grid ya taifa. Ni line kubwa inayokwenda Madaba. Inayokwenda Madaba. Ile fidia inatakiwa imeshalipwa. Maana najua fidia ile ya main grid imeshalipwa. Sasa sielewi kwenye eneo hilo kwa nini haijalipwa. Kwa hiyo nikuombe katibu, hebu pata details zaidi za jambo hilo ili tupate majibu. Chukua na namba yake ya simu tupate majibu, kama ni la kufuatilia fidia makao makuu ya TANESCO tujue. John Bosco ameongelea swala jingine la muhimu sana la wakulima wa chai na upimaji. Ni kweli chai hii, zao la chai ndugu zangu, na lenyewe linakuwa hatarini kwa sababu ni kweli wanaolima zaidi chai ni watu wa umri mkubwa. Vijana wetu wengi hawataki kulima chai kwa sababu kuna pikipiki zinawapa hela ya haraka.
Lakini kwa sababu ya changamoto vile vile ambazo wanaziona kwenye mazao ya chai. Na ndugu zangu, mnakubali kwamba kilimo ni sio chepesi, na vijana wengi kilimo wanaona hakilipi kwa haraka. Kwa hiyo kilimo kinatakiwa serikali ingize mkono kwa kiasi kikubwa sana na itoe zile changamoto zinazokatisha tamaa kama hiyo sasa. Sasa kama upimaji wa chai hauna uhakika, unafanyika masaa yaliyoenda sana, mtu hana uhakika kama kweli anapimiwa chai zake sawa sawa, nadhani hapo tuna tatizo. Nakubaliana kabisa na wewe, kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nipate taarifa za kutosha zaidi kwenye tatizo hili, kwa sababu nina nafasi kubwa ya kulishughulikia. Ni tatizo la wapimaji, ni tatizo la wachumaji, ni tatizo la wasafirishaji. Nashindwa kuelewa tatizo liko wapi. Na inawezekana pengine ni wasafirishaji, kwa sababu na mimi ni mkulima wa chai Iboya. Kwa hiyo kuna wakati wasafirishaji wa chai wanaingia tamaa, wanakwenda kuchukua chai maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo hawezi kuzunguka akachukua chai yote kwa wakati mzuri. Anawangoja watu, watu wanangoja chai yao upimo mpaka usiku, kitu ambacho kwa kweli kinakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi nipate taarifa za kutosha watu ambao wamekuwa wameathirika na jambo hili. Sana mimi lilinikumba kama mkulima nikalishughulikia. Sasa kama kuna wengine na wenyewe linawakumba, tulione. Wanatakiwa waweke usafiri ambao utarahisisha maisha ya mkulima. Sio gari moja lizunguka kila mahali, watu wapime chai saa 5 ya usiku. Hapana, hii si sawa. Hii haiko vizuri. Haiko sawa. Ditram, uliongelea vile vile masuala mengine mawili, no moja, mengine tumeyaongelea, la photocopy machine. Mimi niseme ninapopita katika mashule mbalimbali nimekuwa nikikusanya changamoto, na moja ya changamoto nilizozipata ni za photocopy machine. Kwa hiyo kazi ya mbunge sio kununua photocopy machine. Kazi ya mbunge ni kusaidia shule zipate photocopy machine. Kwa hiyo nimekusanya mahitaji ya photocopy machine za sekondari na shule za msingi kwa nia ya kuhakikisha kwamba halmashauri wanatenga bajeti kwa ajili ya photocopy machine, na mimi nitaongezea zangu kwenye hiyo ya photocopy machine. Sasa kama hiyo itakuja Lwangu, inabidi muongee na mimi vizuri, au itapelekwa wapi? Sasa mimi naangalia vijana ambako wamechangamka na wanaonekana wako vizuri, huko ndio nasema yangu peleka kule, na mimi zangu zipo tayari. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo tathmini nimeshaikamilisha. Sikumbuki kama Lwangu humo, nadhani ndio umetoa ombi kwa mara ya kwanza. Lwangu nilikuwa sijasikia. Kwa hiyo tutaangalia tunafanyeje kwenye hiyo, kama muingie kwenye halmashauri au muingie kwenye upande wa mbunge. Haya yaliyo mezani kwangu yameisha. Yaliyo mezani kwangu naona yameisha. Kama kuna mwingine ana swali ambalo pengine limesahaulika au ilikuwa hajajibu. Tukubaliane. Kuna la mkaa. Hilo la mkaa nimelipenda sana hilo. Hilo la mkaa ndugu zangu, ni swala tete. Kwa sababu sisi uchumi wetu ni miti. Sisi hatuna shida ya kuchoma mkaa. Yaani huo ndio ukweli. Sababu kuna milingo hapa ambayo imekaa, unaweza ukachoma ukapanda inaota tena unachoma, sio? Kwa hiyo sisi ni tofauti na mikoa mingine. Ndio maana kwenye kuzuia uchomaji wa mkaa Njombe inatakiwa tuendelee kujenga hoja na kupitia kwa mbunge kwamba huwezi. Ndio maana mikaa inayotoka Njombe kwenda unapopeleka mkaa Dar es Salaam, kuna mikoa ambayo hawazuiwi kupeleka mkaa kwa sababu wana miti ambayo unaweza ukapanda ukachoma mkaa, ukapanda ukachoma mkaa. Kwa hiyo mimi nadhani hoja yako ni ya msingi, lakini pamoja na kwamba ni ya msingi, Ukweli wa mambo, dunia inakokwenda ni kwamba tunaangalia sana ambayo haichafui mazingira. Inaaminiwa kwamba wanapochoma mkaa wanakata miti, na kwa mikoa wenzetu mingine ukikata mti manake ndio moja kwa moja hakuna tena mti pale. Ndio maana inaonekana kwamba ni bora kutumia gesi zaidi. Kwanza inamrahisishia mama kazi. Kwa hiyo tupende tusipende, tunakokwenda ndio huko kwenye nishati salama, nishati bora. Unawasha tu gesi pale haraka haraka, kanachoma kanamaliza. Sasa gesi hatuwezi kuzipata wote kwa muda wa haraka. Kwa hiyo bado mkaa kwa mikoa yetu kwa aina ya miti inayokubalika, sio kila miti, kuna baadhi ya miti inayokubalika, utaendelea kuwa ni uchumi wetu, na bado hatujazuiwa. Hatujazuiwa. Na sisi, mimi kama mbunge nitakuwa wa mwisho kusema kwamba tuzuiwe, kwa sababu bado ni uchumi na tunapanda miti. Ila angalizo nilowaambia lila Mchina, basi tunapanda miti, milingo hata ukimwaga ukichoma inaota tena. Sasa kwa nini sisi tusichome mkaa? Na ni uchumi wetu. Kwa hiyo hilo John Bosco anakubaliana na wewe. Ambapo sikubaliana na wewe ni kwamba lazima kwenye gesi na kwenye tuende. Mwenye uwezo wa gesi aende. Ambaye hawezi anataka kutumia mkaa atatumia mkaa. Lakini wenzetu wamekwenda mbali zaidi. Wanapotaka kutunza mazingira, hata majiko ya mkaa yamebadilika. Wanatafuta majiko ambayo yanatumia mkaa kidogo, sio mkaa mwingi sana. Yapo majiko. Kwa hiyo ndio tuongee kwamba basi tumia hayo majiko. Ndugu zangu, niliona mikono mingine miwili pale waliong'olewa nguzo. Hebu kama sikuliandika hapa, hebu tuambie tena, mpe mic. Wa nguzo kwanza, alafu wewe simama hapo hapo. Hebu tukumbushe maki sije kawa tumeliruka.
Mimi nimeuliza swala la kwanza, nimesema kuhusu umeme, imetangazwa vitongoji viwili.
Vitongoji.
Mbona nimeona hapo kama ninakatishwa?
Sawa. Haya, nidhani nimejibu, lakini nimejibu kiujumla. Nilichojibu ni kwamba inawezekana nimetaja tu vitongoji viwili kwa kusikia kwenye taarifa, labda kwa nitaja vitatu. Lakini ukweli ni kwamba tumemaliza vijiji, tumekwenda kwenye vitongoji. Tulianza na vitongoji 15 katika jimbo la Njombe. Tuliambiwa tuchague vitongoji 15 vya haraka haraka vipatiwe umeme. Vitongoji vilivyochaguliwa ni vile ambavyo havina gharama kubwa ya kupata umeme, kwa maana ya kwamba laini zimepita karibu, kwa hiyo ni kuvuta tu. Kwa hiyo ndio vilivyoingia kwenye mpango. Lakini tuna vitongoji vingine vingi ambavyo vinatengewa budget mahususi kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Serikali iliahidi kwamba tutapeleka umeme kwenye vitongoji vyote kabla ya Disemba. Ndio ahadi iliyotolewa kwa wabunge kabla ya Disemba mwaka huu. Lakini kiuhalisia, mimi kama mbunge nawaambia ukweli, kiuhalisia inawezekana lisifanyike kama ahadi ilivyotolewa. Lakini mpango kazi uko pale pale wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Nia ni kwamba vijiji vyote vimekamilika, tunakwenda kwenye vitongoji. Na kama mnafuatilia bunge, hoja nyingi za wabunge kwenye umeme sasa hivi ni vitongoji, na majibu yanayotolewa na serikali ni hayo. Wanatafuta fedha ili waingize umeme kwenye vitongoji, na wanataja mpaka vitongoji vyote 11,000 sina ngapi nchi nzima. Kwa hiyo sisi tuiamini serikali kama ilivyotoa ahadi ya vijiji na imefanya, na vitongoji itakuwa hivyo hivyo. Niacheni hiyo kazi, niendelee kuifuatilia mbunge wenu. Hatuwezi kuacha kitongoji chochote.
Samahani Mheshimiwa Mbunge, kwa majina naitwa Jesco Alois Nyengera.
Karibu.
Naona hapa karibu unafunga funga, kuna kitu kama umesahau kwenye taarifa ya kijiji, kuna sehemu kulikuwa kuna maombi ya saruji na nini.
Nitarudi kule bado, kule ndio wanafungia kule.
Aha, asante. Nimeona kama unataka kufunga tunaweza kuogopa, usije ukaondoka tukakosa mambo hapa.
Uko vizuri kwa kweli.
Unaweza kupiga shanga la macho huko hapa hapa. Huko vizuri. Mzee wangu pale.
Mheshimiwa Mbunge, mimi naitwa Nathanael Jacob Kigahe, lakini vile vile ni mwenyekiti wa mradi wa maji Lwangu. Katika taarifa yako iliyosomewa hapo mezani ni kwamba Lwangu ina shida moja ya mradi wa maji wa Lwangu. Tuna maji lakini maji hayo yana usumbufu katika mabonde korofi. Bonde mojawapo ni Welela. Sasa tulikuwa tunaomba RUWASA kwa sababu umetanguliza umesema wapo hapa na tulishapeleka maombi hayo, waje wataalamu waje watushauri kiutaalamu. Mpaka leo bado tunahangaika na hilo swala. Asante.
Engineer Bakari, hebu.
Asante Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa mwenyekiti ni wa mradi ameshasema kuwa ameleta mabarua kwetu, ni kuahidi Mheshimiwa Mbunge, hii kazi itabidi tufanye kwa kushirikiana na wenzetu ambaye kama anavyosema mwenyekiti wa kamati, kwa kuwa tunakiri kabisa hapa Lwangu wana utaratibu pia wa kujichangisha hata hela ya kuchangia huduma ya maji. Kwa hiyo lazima kwanza tulete wataalamu kama walivyotuomba, tubaini hilo tatizo lina ukubwa gani na tuangalie bajeti yake inasemaje. Kama itakuwa ndani ina uwezo wa kuhudumiwa kupitia kijiji, kupitia michango yao, nafikiri tutalishughulikia. La pili, kama litakuwa linahitaji na sisi RUWASA tuongeze chochote, basi tutakuwa nao pamoja. Mheshimiwa Mbunge, naomba kulishughulikia katika staili hiyo. Naomba kuwasilisha.
Okay, kwa hiyo umelichukua hilo.
Ndiyo Mheshimiwa Mbunge.
Haya, nitaomba na mimi unipe taarifa. Lwangu oye! Lwangu oye! Ndugu zangu, wakati tunafunga funga na baridi nazidi kuwa kali hapa, nimalizie kwa machache ya kwenye taarifa yenu. Nilikuwa nimepita kwenye zile changamoto, lakini kulikuwa na maombi mawili. Moja ni lile lile ombi la photocopy machine, hilo nimeshalijibu kwa maana ya kwamba nimesema ninaratibu mahitaji ya photocopy kwa jimbo zima, na kuna mahali ili iweze kuwa na matokeo mazuri lazima tuchanganye nguvu kati ya halmashauri na mbunge na mfuko wa jimbo kwa pamoja. Kwa hiyo tunaratibu hiyo, tutaishughulikia hilo pamoja katika mpunga. La mwisho kabisa, Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa bunge, tunaomba mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Lwangu B. Sasa kwenye saruji, jambo ambalo nalifanya kila ninapokwenda, kimsingi huwa najitahidi kugawa angalau kila kata wapate mifuko 150. Nilifanya mwaka juzi, mwaka jana tulibadilisha utaratibu kidogo, mwaka huu hatujakwenda na utaratibu. Mwaka huu tunakwenda tunaangalia hali halisi. Kwa hiyo hali halisi hapa ninayotaka kujua ni kwamba hii shule imefikia wapi? Ujenzi mnaoongelea hapa. Tupate majibu.
Mheshimiwa Mbunge, hiyo mifuko tunayoomba 150 tayari tuna hayo mawe kwa ajili ya majengo hayo matatu, lakini tuna fedha ya kuanzia kwa maana ya kununua tofali, na ratiba yetu fundi natakiwa aanze wiki ijayo, ingawa tuna ya kuanzia kidogo mifuko kama 10, lakini mahitaji yetu ni hizo, ni hiyo mifuko 150. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tunaanza ujenzi.
Wiki ijayo mnaanza ujenzi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa sisi tutaingiza kwenye mfuko wa jimbo, na mfuko wetu wa jimbo kawaida baada ya budget hii inapopita ndio tunapata allocation ya fedha na zigawa. Sasa mfuko wa jimbo unaweza ukachelewa kidogo kama mnategemea kuanza wiki ijayo. Kwa hiyo tufanye hivi. Tutatoa kwanza mifuko 50 ya saruji.
Ambayo katika hiyo 50 mifuko 20 tutaileta sasa hivi kwa sababu nadhani hiyo haiwezi kuingia kwenye mfuko wa jimbo, itachelewa. Kwa hiyo hiyo 20 atatoa mbunge, alafu mingine mifuko mingine 30, na tutaangalia kama mnakwenda vizuri tutaongezea, tutaitoa kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo hiyo kama mko tayari mwasiliane na katibu.
Asante mheshimiwa.